Hello, habari ya wakati huu wapendwa, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Peninah Afya. Na leo tupo na kina mama ambao wanaelekea kujifungua, lakini pia tutazungumzia dalili 11 ambazo unaweza kuziona mtoto tumboni ameshuka kwenye nyonga, na hii hatua ni muhimu sana kuelekea kujifungua. Hivyo hakikisha unatazama video hii hadi mwisho, itakusaidia sana kujua umefikia hatua gani. Lakini kwanza kabisa kushuka kwa mtoto tumboni kiutaalamu inaitwa lightening, na hii hutokea pale mtoto anapojisogeza chini tayari kwa kujifungua. Sasa tuangalie dalili hizo 11 ambazo zitakufanya ujue kwamba wewe uko kwenye hali gani, ni hali ya kutaka kujifungua au bado ni hali ya kawaida. Dalili ya kwanza ni kupumua kwa urahisi zaidi, na ya utakuwa au utakuta mama anaanza kupumua vizuri sana kuliko kawaida, na hii sababu ni mtoto ameondoka kwenye eneo la mapafu. Na dalili ya pili ni kuongezeka kwa haja ndogo kwa mama mjamzito. Utajikuta unaenda chooni kila mara, na hii ni kwamba mtoto anakuwa ameisogelea kibofu cha mkojo, kwa hiyo utakuwa unakojoa kila mara. Lakini dalili ya tatu, kuna shinikizo kwenye nyonga la chini. Maumivu yanaweza kuongezeka hasa sehemu za chini mgongo kutokana na mtoto ameshuka kwa chini. Lakini pia tukiangalia dalili ya tano ni kutembea kwa tabu sana au muondoko wa mama mjamzito ambaye tayari mtoto ameshashuka hubadilika. Unaweza kuona mama anatembea kama anachechemea kidogo au kwa mwendo wa polepole zaidi. Hii ni hali ya kwamba mtoto tayari ameshuka yuko chini. Lakini dalili ya sita ni kupungua kwa kiungulia. Na hii kwa mama mjamzito inakuwa kwa mara ya kwanza inamtesa sana, lakini mtoto anaposhuka chini, baadhi ya wanawake kiungulia hupungua kabisa na wengine kinaisha kwa sababu pressure kwenye tumbo inapungua zaidi. Dalili ya saba ni tumbo kushuka chini au kuonekana tofauti. Ukitazama tumbo la mama mjamzito ambaye tayari mimba imeshuka au mtoto ameshuka chini, lazima kuwepo na utofauti kabisa. Lakini dalili ya nane ni kuhisi mtoto yuko chini zaidi. Harakati za mtoto unaweza kuhisi zaidi sehemu ya tumbo la chini. Lakini dalili ya tisa ni maumivu ya uke au nyonga. Lazima utasikia unabanwa sana. Wakati huo ni mtoto anakuwa anajiandaa kutoka au wewe mama kujifungua. Lakini baadhi ya wanawake hupata maumivu ya kuchoma au kichomi kama sindano sehemu za siri, na hiyo hutokea pale unapokuwa umefikia hatua ya mwisho ya kujifungua. Lakini dalili ya 10 ambayo tunaweza tukaiangalia kwa siku ya leo ni kuongezeka kwa ute mwingi sana sehemu za siri, na unaweza ukaona ute ni mwingi zaidi ambao ni kawaida kabisa na sio ugonjwa wa aina yoyote, na hatua hii ni nzuri na ni ya kawaida. Usishutuke. Lakini dalili ya 11 na ya mwisho ambayo tunaiangalia kwa siku ya leo ni kuhisi karibu kujifungua. Mama anaweza kupata hisia za kuwa na muda wa kujifungua umekaribia, hata kama uchungu haujaanza rasmi, lakini lazima hiyo dalili utaiona. Lakini kwa ujumla hizi dalili zinaweza kutofautiana, sio kila mwanamke anapata hizo dalili zote 11. Unaweza ukapata kidogo, lakini pia kuna mwanamke mwingine anaweza akapata zote. Lakini pia kushuka kwa mtoto si lazima kumaanisha kujifungua siku hiyo hiyo, hapana. Lakini ni ishara ya kuwa kwamba muda unaelekea au muda unakaribia. Kama umeona dalili hizi, ni muhimu sana kuendelea kufuatilia afya yako na kuwasiliana na mtaalamu zaidi aweze kukupatia maelekezo, lakini pia akupatie ushauri wa namna ambavyo unaweza kujifungua kwa urahisi zaidi. Kama umejifunza kitu leo, usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare video hii kwa wamama wote ambao wanaelekea kujifungua waweze kujifungua kwa hali nzuri kabisa na afya njema.